Mwaka 2005 bohari la Focus CFS liligonga vichwa vya habari kwa kudaiwa kufukua miili ya watu katika eneo hili ambalo sasa biashara zake zinaendelezwa kwa sasa. Japo mandhari imebadilika na kupatikana kwa mtaa wa mabanda wa Kipevu, joto limeanza kupanda tena baada ya wakazi kuarifiwa ipo njama ya kubadili bohari hili na kuwa mtambo wa gesi, hili likiwaacha wakazi wakifoka.
Excavators, bulldozers and rollers. Vibrations from those machines alone is enough to bring down the neighboring houses.
Wanapinga vikali mradi huo, ila kulingana na mwekezaji ambaye ni kampuni ya Focus CFS, mradi huu utawafaidi wakazi kwa kubuni ajira, ila wakazi wamedinda na kusisitiza kuwa kamwe hawatokubali mtambo huo kujengwa.
Wakijenga walitupromise wataajiri vijana wetu, hakuna hata mmoja. Kazi waliopewa ni kuzikua miili peke yake. Hapa hatutatoka.
Kando na haya, wanadai kuwa taratibu hazikufuatwa, shirika la NEMA likijipata kulaumiwa, kwani kutokana na stakabadhi hizi walitoa ilani na sababu za kuonyesha athari zinazowakodolea macho wakazi mnamo Aprili 27 mwaka jana, kisha kubatiliza uamuzi wao siku tatu baadaye.
NEMA has never learned a lesson.
Sasa wanadanganya wale ambao wengi hawakusoma na wale vijana ambao pia ni dropouts kuwa wakijenga ule mradi watawaandika. Pale ule mradi wa gesi unaajiriwa watu wa mkono kweli?
Isitoshe, msichana huyu ambaye jina lake tunalibana ni mwenye machungu mengi, kwani babake anadaiwa kuhusika katika hafla ya kukusanya maoni iliyofanyika Septemba 29 mwaka 2019, ili hali babake alifariki mwaka 2018.
How could the dead come out of their grave to come and participate in a public participation?
Dosari nyingine ni barua ya naibu chifu wa sasa, analaumiwa na wakazi kwa kuandika barua ya tarehe 11 Januari mwaka 2019, ili hali barua ya kuajiriwa kwake ilikuwa ni Agosti mwaka 2019, wakazi wakitilia shaka uhalali wa barua hiyo.
Tuna haki ya kuishi katika mazingira mazuri.
Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi kwa upande wake amepinga ujenzi wa kiwanda hicho, akitaka idara husika kufanya uchunguzi wa kina. Aidha, juhudi za kuwafikia wamiliki wa kampuni ya Focus CFS ziligonga mwamba. Athari zinazoandamana na ujenzi wa kituo cha gesi ndio wasiwasi kuu kwa wakazi hawa wa Kipevu, sasa wakitaka serikali kuweza kuingilia kati ili kutatua mgogoro huu. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.